Na kitu ambacho kimenileta hapa, tunajua leo panafanyika uzinduzi kwa ajili ya utoaji wa fomu kwa wale vijana ambao watakaoshiriki katika hilo shindano letu ambalo tunatarajia kufanyika mkoa wa Kaskazini Unguja. Na nafikiria imesogezwa mjini zaidi ili ipate kuwa rahisi kwa wadau ambao watahitaji kuja kwa ajili ya kuchukua fomu na kushiriki kwenye lile shindano. Kwa hiyo kubwa nitoe wito tu kwao kwamba kwa kila ambaye anajiona ameshajipima sifa na vigezo ametimiza, basi aweze kufika katika eneo hili, aweze kuchukua hiyo fomu na atapewa utaratibu unakuwaje, na baadaye aweze kushiriki. Kama unavyojua, unaweza ukaona pengine labda miserereko ni jambo labda vijana wanafanya tu kikawaida, lakini ni moja kati ya jambo, ni mchezo kama michezo mingine ambayo inawasogezea vijana kupata ajira na kupata vipato, kwa sababu tunajua shindano hili mshindi wa kwanza anakwenda kupata nini? Anakwenda kupata gari, pengine kwa vipato vyetu vya kawaida tu hivi vya sisi wanyonge kwa Zanzibar hapa tu kununua gari maana ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tutoe wito kwa vijana ambao watakaojiona kwamba wanaweza, kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano na moja kati ya siri kubwa ni kujiamini. Kujiamini kwamba tunakwenda kufanya, na naamini wakifanya hili la kwanza kila mwaka naamini atakuwepo, atakuwa anabadilika. Zawadi marefu tumeona kuna gari moja, pengine baadaye itakuja gari ambayo ina thamani zaidi, lakini wanachotakiwa kwenda kufanya katika mashindano yao kuhakikisha kwamba wanafuata zile taratibu zote za uendeshaji wa magari barabarani kwa mujibu wa michezo yao inavyoelekeza. Tunajua kwenye mserereko hawezi kuendesha gari kama ambavyo anaendesha kwenye barabara.
Mambo hayako hapa.
Mashindano yanapata kuwa mazuri zaidi. Mwaka huu tuwaone yamefanyika kaskazini tu, tunatamani na miaka mingine yaweze kuhamia kwenye mikoa mingine yaweze kufanyika.
Niwaombe tu wananchi wote kujitokeza kwa wingi siku hiyo ambayo ni ambayo itafanyika kule kaskazini, ili twende tukaenjoy burudani, na mimi mwenyewe nitakwenda kuangalia. Sitoshiriki kama mshiriki, lakini nitaenda kuangalia, nitakuwa mpenzi mtazamaji kwa ajili ya kuenjoy show. Nafikiria kila mchezo una sheria zake ambazo zipo. Kwa hiyo wito wangu wa kamati kwanza ni kufuata ile miongozo yote ambayo ni salama kwa washiriki, lakini kwa wanaokwenda kuangalia katika michezo hii wahakikishe usalama unakuwepo katika maeneo ya kuangalia kwenye ule uwanja, lakini usalama kwa wale ambao wa vifaa wanapotumia wenyewe wao, wale ambao magari ambayo yatatumika wahakikishe ule ubora wa vile yale magari ni madhubuti na yamekizi vigezo, lakini usalama wale wanaoshiriki pia hata kiafya wahakikishe kama wamepimwa afya zao, yani kusikiwe na mambo ya namna gani vipi kwa wale washiriki ili kumnusuru yeye mwenyewe mshiriki, kwa sababu unajua mambo ya vijana, hii michezo ni ya vijana mara nyingi.
Mchezo ambao utapelekea kupata fursa nyingi sisi vijana hapa. Hususan tunapenda mchezo huu. Tulijaribu kufanya mwanzo lakini tulikuwa hatuna sponsor. Sasa hivi nina hakika serikali itakuwa iko nasi bega kwa bega katika kushiriki jambo hili.